Ukweli kuhusu Nay wa Mitego kuitwa BASATA. Wakati mwanamuziki Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego akitoa taarifa ya kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kufuatia wimbo wake wa Nitasema, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Kedmon Mapana amesema hana taarifa zozote kuhusiana na taarifa hiyo ambayo mwanzo ilikuwa ikisambazwa na Nay wa Mitego mwenyewe. Akizungumza na Mohamed bin Yusuf wa VOT Media leo Septemba 26, 2024, Dr. Mapana amesema taarifa za kuitwa kwa msanii huyo hata yeye anaziona taarifa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kama watu wengine namna ambavyo wamekuwa wakiona. Na mimi naona kwenye social media, yaani mitandao ya kijamii, lakini sifahamu chochote. Mimi nipo Songea kikazi, naona tu kwenye mitandao, amesema Dr. Mapana. Sintofahamu hiyo imekuja baada ya VOT Media kutaka kufahamu kuhusiana na wito huo ambao Nay alieleza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ameupokea. Taarifa hiyo ilisema, nimepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA kufika kwenye kikao kujadili wimbo wangu wa Nitasema, kikao kilichopangwa kufanyika leo asubuhi, but ama lakini nilikuwa safarini, so ama hivyo kesho Ijumaa saa 6 mchana nitafika ofisi za BASATA kuitikia wito huo. Mashabiki wangu na Watanzania wapenda haki wote kwa ujumla, mimi na nyinyi letu ni moja na tutashinda kwenye kila jaribu kozi, ama kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na haki huinua taifa. Nitasema hata iweje, bado nitaendelea kusema, aliandika Nay. Mpaka kufikia sasa wimbo huo wa Nitasema wa Nay aliyomshirikisha Radius umefikisha zaidi ya watazamaji 560,000 kupitia mtandao wa YouTube. Hata hivyo, ikumbukwe baada ya msanii huyo kutoa wimbo huo alianza kuchangiwa fedha kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wadau wa muziki wakidai kuwa ni zawadi yake kwa kuwa ameimba wimbo wa maana kabisa, jambo ambalo lilianzishwa na Roma Mkatoliki Mtanzania aishie nchini Marekani. Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.